Watoto wazee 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 40 and above wanapiga mpira hali ya juu. Sasa tuomba ifanye over 50, tuomba wasimamizi wafanye over 50, tutafurahi.
Namba 3 wanavaa medali zao namba 3. Mshindi wa pili. Kuze moto, kuze moto jamani, tukae karibu karibu.
Utamwita Shabiri kupatia mshindi wa pili.
Shabir, Mheshimiwa Shabir kwa karibu. Kwa karibu usipuke. Haya, namba 2 Kuze moto. Hapa karibu jamani. Kuze moto. Hawa wakuze ndio walifanya mimi nikajulikana kama goalkeeper nikichezea Lee Santiago. Isa yuko pale anajua. Haya. Mpe medali.
Kuze moto.
Haya, kuze.
Mwisho tutapata kikombe.
Haya. Kuze moto wako wapi? Haya. Papa uko wapi? Papa. Namba 2 ngapi? Haya.
Hapa hapa njoo hapa.
Wawili hawa. Okay. Wanapokea Kuze moto, wanapokea. Na wataondoka na 25,000. 25,000 imetolewa na community hiyo. 25,000 kwa Kuze moto. Asanteni sana. Hii ndimba iliyopigwa leo haijapigwa pareda wewe man takaoa. Ha. Alewa alewa. Haya, Kuze moto. Kuze moto wa mwisho nani? Haya, Bayern Munich, Salim Hashim. Nani apewe? Nani apewe? Captain wapi? 25,000. Mani mpewe. 25,000 na kikombe chao. Elfu hakuna atakayekataa senti shek. Labda awe ankufa. Haya. 25,000. Nakwenda. Haya, Bayern. Bayern. Bayern shika. Lai, shika.
Haya, ikiwa tumemaliza mshindi wa pili, sasa tujitayarishe makofi yetu kwa kuwapongeza Team Bayan. Tunawaomba Team Bayan msongee hapa ili kuja kupokea zawadi zenu. Muje mkiwa mnaashiria furaha tele tele. Bwana Heri akiongeza kikosi hicho. Bwana Heri ndio player niliwaambia kwamba aliwahi kucheza Sweden. Ndio player pekee aliyechezea Sweden under 12. Zawadi zikiwa ni 50,000. Bayan watakwenda kupokea pesa hiyo cash taslim katika bahasha nyeupe pepepe. Maplayer wakiwa wanavalishwa medali ya dhahabu kwa furaha ya ushindi wa bao 4-3. Timu hii pekee ndio yenye historia ya kubeba vikombe zaidi ya 19 katika kiwanja cha Fort Jesus. Swiss akiwa amefunga bao 2 peke yake, Ndere 1 na Babas. Timu hiyo imeashiria ushindi ambao haujawahi kutokea. Captain Mwanaheri ndiyo atakayechukua kitita hicho cha 50,000. Jamani, furaha zende kwa timu Bayan. Ni timu yenye historia ambayo haijawahi kufungwa katika kiwanja cha Fort Jesus. Kumfunga Bayan kiwanja hichi ni sawasawa na kumdhulumu yatima, ambapo haiwezekani. Timu hii ndiyo timu yenye heshima ndani ya Old Town. Imekusanya malegend tofauti. Aliyeshika kikombe ni Bwana Heri ambaye alichezea ndani ya Sweden akiwa na miaka 15. Aliwahi kumchenga Beckham. Bwana Heri ndiyo player pekee aliyemfundisha Sindimba namna ya kupiga pasi bila kutumia mguu.
Bundes.
Ni muda wa kusherekea ushindi wao Bayan, ambao kwa sasa kila mmoja anaomba ukumbusho, tukiwa na legend Bade ambaye ni legend wa kuvaa suti lakini hajawahi kucheza mpira.
Wapi makofi ya Bade?
Makofi yatakuwa kwa birthday. Tukiwa na Saviola, player ambaye ameupiga kandanda mwingi sana ndani ya Jerumani, Somalia, UK. Sija mkaona ni UK, United of Kingdom, no, namaanisha Ukunda. Kushuli. Kitu.
Washindi Biblia anasema watoto Biblia Bayan peke yake.
Jamani, nimepata rambirambi za furaha kutoka kwa Bibla ya kwamba timu Bayan baada ya ushindi huu nyote mnatakiwa kwenda kwa Bibla kwenda kujiburudisha mwili wenu. Bayan, Bayan, Bayan. Bayan, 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 Bayan. Kuna matangazo. Hizo ndio nyimbo za Bayani kuonesha kwamba wamezoea ushindi huu katika kiwanja chao wenyewe. Hii ndio timu ambayo ni vigumu sana kuingia fainali na kuwapokonya ushindi.
Hatusikii.
Ah, yasikika hii paka Meru. Paka Meru.
Kumbe unaongea game mzima.
Wallahi.
Wacha kwa wewe. Wallahi.
Ah?